Kama mnavyofahamu, ndugu wanahabari, tuko katika kipindi cha utekelezaji wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa maana kipindi cha uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, na kwa maana hiyo katika kipindi hiki yapo mambo mbalimbali yanayoendelea kwa mujibu wa utaratibu wa Tume Huru ya Uchaguzi ya Tanzania. Lakini pamoja na mambo hayo yanayoendelea, bado nimehitaji kuwakumbusha wananchi na wadau wote kwamba sheria, kanuni na taratibu mbalimbali za nchi hii zipo na zinaendelea kuwepo na zinaendelea kutumika wakati wote. Niwahakikishie kwamba vyombo vyote vya dola, kamati za usalama pamoja na vyombo vyote vya serikali tumejipanga kuendelea kuhakikisha kwamba mkoa wa Katavi unaendelea kuwa salama katika kipindi chote, wakati huu tunapoelekea kwenye uchaguzi mkuu na ratiba zake, wakati wa uchaguzi wenyewe na hata baada ya uchaguzi. Tunaamini kabisa kwamba Mwenyezi Mungu atatuongoza na sisi wenyewe tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba uchaguzi huu unakuwa salama kwa kila mwananchi na kila mdau wa mkoa wa Katavi. Nitoe wito kwa wananchi wote wa mkoa wa Katavi kuendelea kujitokeza kwa wingi na kushiriki mikutano mbalimbali ya kampeni inayoandaliwa na vyama mbalimbali. Nataka niwahakikishie kwamba sisi serikali pamoja na vyombo vyetu vya dola tumejipanga kikamilifu kuhakikisha wadau wote wa uchaguzi wanapata ulinzi wa kutosha wakati wa kampeni na wakati mwingine wowote, na kwa maana hiyo kuhakikisha kwamba mikutano hiyo pamoja na shughuli zote za uchaguzi zinaendelea kuwa salama. Niwaombe sana wadau wa uchaguzi na niwakumbushe kwamba nchi hii inaongozwa kwa mujibu wa katiba, sheria, kanuni na taratibu mbalimbali, na ndani yake zikiwemo pia sheria, kanuni na taratibu zinazohusiana na uchaguzi. Niwakumbushe kwamba waendelee kutimiza haki yao kama wadau wa kushiriki uchaguzi kikamilifu, lakini wakati huo huo wasisahau kwamba mambo hayo yote yafanyike kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu na miongozo mbalimbali iliyowekwa na nchi na pia iliyowekwa na Tume Huru ya Uchaguzi. Maana yake ni kwamba swala la usalama lipewe kipaumbele, lakini na uzingatiaji wa sheria upewe kipaumbele ili mkoa wetu uendelee kuwa kinara wa kuwa watiifu katika nchi hii katika kutekeleza jukumu hili muhimu la kikatiba la uchaguzi mkuu. Nitoe wito na kuwakumbusha wananchi wote wa mkoa wa Katavi ambao wamejiandikisha kupiga kura katika uchaguzi huu mkuu kwamba waendelee kutunza vitambulisho vyao vya kupigia kura, waendelee kushiriki kampeni na waendelee kujiandaa kushiriki kupiga kura tarehe 29 Oktoba mwaka 2025. Nitoe pia maelekezo kwa viongozi wote wa serikali wa ngazi zote pamoja na watendaji serikalini, kila mmoja kwenye eneo lake, eneo la mtaa, eneo la kitongoji, eneo la kijiji, eneo la kata, tarafa, wilaya, halmashauri na kadhalika, kuendelea kuhakikisha wanafanya kazi kwa bidii kwa kushirikiana na wananchi na wadau wote ili mkoa wetu wa Katavi uendelee kuwa salama.